Unfortunately, amepindua Ikulu kuwa crime scene, pahali ya kwamba corruption and bribery inafanyika openly, hata hafichi. Unajua hata bribery hii ya polisi ukipatia pesa anaficha kidogo, unajua si kitu mzuri, lakini huyu William Ruto na huyu mtu yake ya mkono huyu Kindiki hawafichi, wanabeba pesa na magunia, kila kitu ni kuhonga watu. Na huzuni yake ni ya kwamba hii ni pesa ya public, ni ile imeibiwa, ya watu, ndio mahospitali haina dawa, ndio hiyo pesa ambayo inahonga Wakenya.
Your Excellency, Two questions. One concerning land. You were elected on a joint ticket with President William Ruto on UDA. And in that manifesto, there was the issue of industrial parks. Yenye ilikuwa imeanza kujengwa almost every part of the country. In Narok, there was a land in Limanet, ilikuwa imeanza ku allocated. What happened? Because one, that was in the manifesto of UDA, industrial parks.
Hiyo ndio maneno mimi tulikosania na William Ruto.
Yes.
Kwa sababu yale maneno tuliahidi Wakenya, alipofika pale aligeuka akaanza mambo ya biashara na mambo ya kupora mali ya Wakenya na akasahau Wakenya. Hizo mambo ya industrial parks ilikuwa inaendelea kila pahali, akasema iwachane naye. Anataka hii maneno ya housing kwa sababu hapo ndio anapata kuuza simiti, anauza chuma, anauza mabati. Hapo ndio anapata pesa yake. Hizi ya industrial park aliona hakuna pesa anapata, zote zimekuwa ghost projects across Kenya. Na pesa tayari county walitoa 250 million, national government 250 million. Pesa iliwekwa kidogo, hizo industrial parks zimeanza, zote ni ghost projects na hakuna pahali itaenda, kwa sababu yeye alitoa macho yake kwa yale mambo ambayo tuliahidi Wakenya, akaingia mambo ya kupora mali ya nchi ya Kenya. So sio ya Narok peke yake, hakuna industrial park yeyote ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya, zote zimekwama, ni ghost project.
On another question concerning the Nyota project, was it the money that you budgeted as UDA ticket when you were elected? Was it in the budget?
Ndugu yangu, pesa ya Nyota si pesa ya serikali, ni mkopo ya World Bank ambayo tutalipa.
Because we've seen the government going around giving money for the Nyota project.
Na hii mkopo imefanyiwa nchi mingi sana, Benin, Senegal, kila pahali. Lakini William Ruto anafanya siasa naye. Hii ni pesa ingepatiwa bank, ipatie vijana waende wafanye kazi alafu walipe. Lakini anaitumia kufanya kazi ya siasa. Hii si pesa ya serikali, hii si mpango ya William Ruto, hii ni mpango ya World Bank ilikuwemo hata kabla hatujaingia kwa serikali. Ni vile tu ameihijack na kuitumia kufanya siasa. Kama sasa nilikuwa naongea na wanahabari leo, anaenda Garissa, anaenda Mandera, anaenda Wajir. Watu ya huko wanasema wewe tuletee maji na chakula. Hiyo maneno ya Nyota, tumia vijana hiyo pesa na mtandao. Unatuletea pesa ya Nyota ya kufanya nini? Na tunakufa hapa na njaa, mifugo inakufa na njaa. Hiyo pesa tumia vijana kwa M-Pesa umalizane na hawa. Kama unataka kuja Mandera na Wajir na Garissa na Isiolo na Marsabit, kuja na malori ya chakula, kuja na maji, kuja na dawa, jua vile mifugo itapata pesa. Anza offtake program, utoe pesa, mnunue hizi ng'ombe, mpeleke KMC mchinje, ndio tutapata nafasi ya kufanya restocking kiongozi kiangazi ikiisha. Lakini Nyota project ni ya World Bank, anaitumia ya siasa kwa sababu anafikiria Wakenya ni wajinga. Hiyo pesa has nothing to do with William Ruto. It has nothing to do with the government of the Republic of Kenya. It's a loan from the World Bank ambayo ilipeanwa kitambo.
Your Excellency, why should the government use community land to build affordable houses?
Si ndio hiyo mimi nasema sasa, shida iko sasa. Governor wenu Ole Ntutu, huyu mjumbe Pareyio, wangesema hapana,